Kama kuna safa na ujinga, hakuna mjinga kama mushrik. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Allah akawaita washirikina juhal. Ikiwa mtu afikia kufanya mambo kama hayo, twendeni. Ikiwa wewe waona kuwa hujatosheka Allah subhanahu wa ta'ala kukulinda wewe, basi mwana wa kutokomea utakwenda MOTONI MILELE, waliyadhu billah. Watafuta ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jini akulinde wewe. Basi na itokee qadar kuwa watu wamekufa wawili watatu baharini pale Madubaha, simuona safari hatujafanya yale mambo, no, hatujachinja safari, sema hivyo. Hao watakuja na ng'ombe wao mpaka pale, wafanye ushirikina wao. Mwamchinjia nani? Mwawaridhisha mashetani. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul a'udhu birabbil falaq. Wa qawluhu a'udhu birabbil falaq ay rabbus subhi idha asbaha al-malik al-mutasarrif fihi al-qadir alayhi, Mola mlezi wa asubuhi inapopambazuka, anayemiliki, mfalme anayemiliki, anayepeleka huu ulimwengu, subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila kitu. Tayeb, hawa ahlul bid'ah wakiona watandikwa sana katika mambo wanayofanya kwa adilla, hufikia mahali ikiwa hawana hoja hata wakiweza kutumia serikali wakakufunga wewe ili unyamaze, kama alivyomfanya nani, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Lakini jambo linalogongana na itikadi yao, wao wasema mawalii wao ndio wanaopeleka huu ulimwengu, sio? Sasa kama walii apeleka ulimwengu, kwa nini kunipeleka kotini? Si umwambie wali aniangamize basi, sababu wewe utakuudhi sana, si ndio? Mwambie wali basi, wali bwana, yule jamaa yule yuko against, malize yule. Ndio ujue kuwa huu ulimwengu una yule aliyeumba ndiye anayeupeleka, si wali, si malaika, si mtume, si yoyote anayepeleka ulimwengu, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hayo ndio alitufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.